Habari ya Jumatatu hii mtazamaji wa NEC TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti katika siku hii ya leo ya Jumatatu, ikiwa ni Julai 30 mwaka 2018. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu sana. Anza kulikamata gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa kwanza kuna habari kiongozi ikisema Dreamliner yaandika historia Tanzania, wateule wa JPM waahidi mambo makubwa. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza, na habari picha ikionyesha hapa abiria wa ndege ya Boeing 787-8 ya shirika la ndege ya Tanzania ATCL wakiwa kwenye ndege hiyo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA kabla ya kuelekea mkoa wa Mwanza kupitia Kilimanjaro jana. Ndege hiyo ilianza safari zake jana. Picha ndogo hapa inaonekana ni katibu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Dr. Leonard Chamuriho akishuka katika ndege hiyo baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA kutoka Dar es Salaam na kulakiwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira na viongozi wengine wa mkoa huo. Ni habari picha zikipamba ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Habari Leo. Katika habari nyingine inayosema Majaliwa atishia kuvunja halmashauri ya Kigoma Ujiji, Sumatra yaipatia rasi siku 90 kukarabati daraja la Malagarasi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Mwalimu atuhumiwa kuwapa mimba wanafunzi watatu, ni habari nyingine ikipamba ukurasa huu wa kwanza. Hili ni gazeti la Habari Leo kama linavyoonekana katika ukurasa huo. Niliweke pembeni nikamate gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza. Sumaye atoboa siri ya Waitara kutimkia CCM, Mufti atoa wasia kifo cha Sheikh Fereji Mwanza, Kinondoni na fumbo la uteuzi wa marasi ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Na Wazimbabwe bila Mugabe kufanya uchaguzi mkuu hii leo ni habari ikiandikwa katika habari za kimataifa. Na habari nyingine zikipamba ukurasa huu wa mbele, maisha ya Arusha na kilio cha kudorora kwa Tanzanite, Kigogo aipamba Kilimanjaro Queens ni habari za michezo utakuja kuziona hapo baadaye mtazamaji wa NEC TV. Na habari picha hapa inaonyesha ndege yetu ikiwa inapaa juu ya baadhi ya nyumba zilizoko hapa jijini Dar es Salaam. Ni habari picha nzuri kabisa ikipamba ukurasa huu wa mbele gazeti la Habari Leo la Mwananchi kumradhi. Ni kamate gazeti la Nipashe katika ukurasa wa kwanza ina habari ikisema Pinda afunguka mabadiliko CCM, atoa ya moyoni utumbuaji operesheni zinazoendelea. Habari hii imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Waziri Lugola awa mbogo ubakaji na mauaji siasa. Sumaye asema aona kifo cha demokrasia, mjamzito alivyouawa na mamba. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Nipashe likimuonesha waziri mkuu huyo mstaafu Mizengo Peter Pinda katika picha kubwa, na nyingine ikimuonesha waziri mwingine mstaafu Fredrick Sumaye. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mtanzania, Sumaye asema tunapitia wakati mgumu, asema uchaguzi ndogo zinagharimu fedha nyingi za maendeleo. Waziri Lugola atangaza kufuta makanisa na misikiti. Mwalimu mkuu adaiwa kuzalisha wanafunzi watatu. Haya ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Wakuu wa mikoa sita waipokea Dreamliner Mwanza, na habari picha hapa inamuonesha waziri mkuu Kassim Majaliwa akiangalia mazao ya mchikichi yaliyokuwa yakikamuliwa mafuta ya kula alipotembelea gereza la Kwitanga mkoani Kigoma kujionea kilimo cha michikichi na uzalishaji wa mafuta ya mawese katika gereza hilo hiyo jana. Kushoto pale anaonekana waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi Profesa Joyce Ndalichako, na kulia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni, na kulia anaonekana waziri mkuu ni na kulia hapa kwa waziri mkuu ni mbunge wa Kigoma Kaskazini Peter Serukamba. Ni habari picha hiyo ikipamba ukurasa huu wa mbele na habari mbalimbali zikimiminika katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania. Likamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema Dreamliner yazinduliwa kwa kishindo, mkakati wa kuvuta watalii waanza polepole, Kamwelwe Mabula wanena. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele. Zitto aifagilia serikali ya JPM. Katambi anasema nitafanya kazi usiku na mchana kumradhi. Ni habari ikimzungumzia mmoja katika wateule walioteuliwa na Rais John Pombe Magufuli.
Ndio inavyotakiwa vijana tuonyeshe kama tunaweza. Azuiwa hospitalini kwa kudaiwa shilingi 880,000. Mwenyekiti bodi ya Sumatra aipa siku 90 TRC. Habari hii tayari tumeshakuiona katika magazeti mengine, na habari picha zinapamba katika ukurasa huu wa kwanza ni zile kama zinavyopamba katika kurasa za magazeti niliyokusomea. Niliweke pembeni gazeti la Uhuru, nikamate gazeti la Daily News katika ukurasa huu wa kwanza. Sekta za mifugo na uvuvi kuibuliwa au kuinuliwa ni habari kiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na habari nyingine ikizungumzia kuhusiana na mfumo wa kielektroniki wa bili za umeme kuondoa malalamiko hapa nchini Tanzania ni habari ikipamba katika ukurasa huu, na kuna habari kuhusu Dreamliner katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Daily News, na likipamba na habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akisaini kitabu cha maombolezo katika msiba wa mama wa Eric Shigongo. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la The Citizen kuna habari ikisema jinsi kampuni za hapa nchini zinavyokosa miradi mikubwa kulinganisha na kampuni za nje, ni habari kubwa kabisa ikipamba ukurasa huu wa mbele, na kuna habari ikizungumzia mbinu za Kichina zinaweza kuondoa malaria kwa asilimia 80 hapa nchini Tanzania, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Na habari nyingine ikisema Mugabe anatamani kwamba ZANU-PF ishindwe katika uchaguzi wa hii leo. Hii tunasema ni dua la kuku hilo alimpati mwewe. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Robert Mugabe anamwombea Mnangagwa ashindwe katika uchaguzi wa hii leo. Sasa sijui kama itawezekana, tusubiri watakavyoamua wapiga kura nchini Zimbabwe wakipiga kura katika siku hii ya leo ya uchaguzi mkuu wa nchi hiyo. Ni kamate gazeti la The Guardian katika ukurasa huu wa mbele kuna habari ikisema Kigwangalla aiambia kampuni ya dhahabu ya uko Geita, aiambia fungasha virago na kisha uondoke. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. I will not vote for my successor Mnangagwa. Sijui dua pamoja na maneno hayo yatamfanya Mnangagwa kushindwa katika uchaguzi huo. Tusubiri na tuone katika uchaguzi mkuu huo wa kihistoria huko nchini Zimbabwe. Hili ni gazeti la The Guardian likipambwa na habari mbalimbali katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili niliweke pembeni. Sasa twende katika habari za michezo na burudani. Simba mabingwa Morocco kuvaana hii leo ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Uhuru kwa upande wa habari za michezo. Kinda Azam FC achemka Sauzi, Kilimanjaro Queens ya wasili Dar es Salaam ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Niliweke pembeni gazeti la Uhuru, nilikamate gazeti la Mtanzania michezo kiulaya zaidi yazidi kumkosha kocha Simba, ni kuhusiana na klabu ya Simba bila shaka. Na habari nyingine ikisema Mtibwa Sugar kufanya mtihani wa kimataifa Agosti 18. Habari hiyo ikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Nipashe michezo, Waarabu kumsaidia Mbelgiji Dosari Simba kucheza mechi mbili Uturuki kabla ya kurejea nyumbani, habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho la gazeti. Anasema tutatisha na Aubameyang EPL, ni habari za kimataifa kwa upande wa habari za michezo. Habari za michezo gazeti la Mwananchi katika ukurasa huu wa mwisho, Yanga inakosea hapa kimataifa, Dida Manula waipa kiwewe Simba Uturuki, ni habari kipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Mwananchi. Na habari za michezo katika gazeti la Habari Leo, Kili Queens yatua kwa basi wa Tanzania wang'ara Bagamoyo Marathon, ni habari picha ambayo imepamba kurasa huu wa mwisho. Inaonekana hapa katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Susan Mlawi anaonekana hapa katikati akiwa katika picha na timu ya Kilimanjaro Queens na viongozi wengine, na baada ya kuipokea timu hiyo iliyotokea nchini Rwanda ambako imeibuka mshindi na kupokea kikombe cha ubingwa katika michuano ya CECAFA kwa upande wa wanawake. Basi tuipongeze sana timu yetu hii na walau tuipe nafasi kama ilivyokuwa timu nyingine ambazo zilikuwa zikishinda katika michuano mbalimbali huko nje ya nchi kwa ajili ya kuipeperusha vyema nchi hii ya Tanzania. Basi kufikia hapa niseme mimi sina la ziada. Naitwa Hussein Makame, nikualike katika vipindi vingine kutoka hapa NEC TV. Kwa heri.